What we are seeing, moderator, if you allow me, because I'm here, I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu, mnaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS ni kabila yake, ako kwa bao. Constable anaitwa Mukhwana, ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75, and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikie karatasi, si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hao wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika. So nyinyi polisi mnanisikia? Very good. So, and I want to say finally nikimaliza.
Na afisa wa polisi James Mukhwana ambaye anazuiliwa kuhusiana na mauaji ya Albert Ojwang amepasua mbarika akidai kupewa maelezo ya kumtia adabu. Mukhwana akisema mkuu wa kituo cha Central Samson Talam alimpa maelekezo haya ambayo yaliripotiwa kutoka kwa naibu inspekta wa polisi aliyejiondoa Eliud Lagat. Kwenye taarifa yake kwa IPOA, Mukhwana amekiri kusema uongo kwenye taarifa ya hapo awali.
Taarifa ya kina ambayo tumepata kwa njia ya kipekee imeanika matukio ya usiku wa tarehe 7 Juni mwaka huu, usiku ambao mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang alifariki akiwa kizuizini katika kituo cha Central hapa Nairobi. Katika taarifa yake ya kushtua iliyotolewa kwa wachunguzi wa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA, James Mukhwana ambaye kwa sasa anazuiliwa anamlaumu moja kwa moja mkuu wa kituo cha Central OCS Samson Talam kwa kumpa maagizo ya kumwadhibu Ojwang, akidai maagizo hayo yalitoka kwa naibu inspekta mkuu wa polisi Eliud Lagat. Hii ni licha ya OCS Talam kujitenga hadharani na tuhuma hizo za mauaji. Katika maelezo yake, Mukhwana anasema aliitwa ofisini kwa Talam na naibu wake Samuel Ng'ang'a wakati wa zamu yake na kupewa maagizo, akielezwa kuwa nikimnukuu, kuna maelekezo kutoka kwa DIG Lagat, kuna mshukiwa analetwa na DCI saa 2 usiku, utaambia mahabusu amshughulikie kidogo. Alipouliza itakuwaje mambo yakiharibika, alielezwa asitie shaka, kwani yeye ni afisa wa cheo cha chini na hana budi kutii. Ukikataa unaweza kujipata matatani, huwezi kataa amri ya mkubwa. Mukhwana anaeleza kuwa mnamo saa 3 usiku gari aina ya Subaru nyeusi liliwasili kituoni likiwa na mtu aliyewekwa pingu ambaye baadaye alithibitishwa kuwa ni Albert Ojwang. Alimpigia simu OCS Talam ambaye alithibitisha kuwa huyo ndiye mshukiwa aliyepaswa kuadhibiwa. Saa 3:20 usiku Ojwang alisajiliwa rasmi kama habusu, na muda mfupi baadaye mateso yakaanza katika seli ya mwisho iliyo kando na vyoo. Mukhwana anasema alipigwa na wenzake wanne Collins Ireri, Jill Amiton, Brian Mwaniki na Eric Ndambuki ambao tayari wamekamatwa na kufikishwa mahakamani.
Anadai aliposikia kelele na vilio kutoka seli hiyo, alikimbia kuingilia kati akiwa na afisa Kemani. Walimpata Ojwang akitokwa damu mdomoni, akiwa ameketi chini na kulala ukutani akionekana vibaya. Saa 4 usiku alimwagiza naibu OCS Inspector Ng'ang'a ampeleke Ojwang hospitalini kabla yeye hajarejea nyumbani. Siku iliyofuata tarehe 8 Juni, Mukhwana anasema alipokea simu nyingi kutoka kwa maafisa wenzake wakimuuliza kama amesikia yaliyompata Ojwang. Alipopiga simu kwa Ng'ang'a, alielekezwa amuulize OCS. OCS alipokea simu na kumwambia vitu si mbaya, tuko salama. Lakini ilipofika tarehe 11 Juni, Mukhwana aliitwa na IPOA kuandika taarifa rasmi. Anakiri kuwa alitoa maelezo ya uongo, akiamini kuwa walikubaliana kuficha ukweli. Baadaye aligundua kuwa maafisa wenzake walimtelekeza na kumtupia lawama peke yake. Tarehe 12 Juni, akiwa amesumbuliwa na dhamira, alirudi kwa hiari katika ofisi za IPOA na kuomba kuandika upya taarifa. Mara moja alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill ambako alikiri ukweli wote. Katika hitimisho lake, Mukhwana anasema Ojwang hakuwa anafaa kuuawa, ilikuwa ni kumwadhibu. Agizo kutoka kwa OCS Talam ambaye pia alipokea agizo kutoka kwa DIG Lagat. Pole kwa familia, Mungu awafariji. Wameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill.
Eh.
First. Mm.
Ai, sasa
I really need your help, guys.
nakuulizaje Alberto, umefanya nini?
Mm.
What is the reason for the arrest?
Siwezi ongea sahi.
Yeah.
Mm.
Ai, so umefika Nairobi ama?
Kindly. Yeah.
Sawa, acha niongee na watu.
Please.
Huyo nani au askari, I'm your lawyer, wape simu, I'm your lawyer.
Mm. Yeah?
Eh?
Ati?
Mimi napiga, I'm your lawyer.
Mm.
Hao askari lazima wanielezee mbona wamekushika.
Mm.
Hawezi ongea.
Forward. Forward. Hawadai.
Eh?
Hawadai.
Sawa, acha tudili na wao kesho ama leo leo tu.
Sawa.
Ah.
Please. Sielewi man.
Ni tag ulifanya ama?
Sielewi hata hajanieleza man.
Wamekwambia wanakupeleka police station gani?
Central.
Central Police.
Hmm?
Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Huh?
Hawajakunyang'anya simu?
Ati?
Wamekunyang'anya simu?
Ndo wamenirudishia sasa niongee.
Oh, wanadai aje, wanasema aje?
Si sasa nifike huko.
Ufike Nairobi kwanza.
Hmm?
Hello?
Yeah.
Wanasema tufike Nairobi kwanza.
Sijui hata nisijua
Sawa, chill.
kama naenda.
Kesho tunaweza fika hivyo Central. Sasa sijui kama utakuwa on, but maybe ndakamtuni. Tutajua tutafika huko. Juna Kevo pia ako huko.
Hmm?
Kevo pia ako huko. Moinde.
Kindly, kindly man.
Sawa, acha tupange pange. Hata nilikuwa nataka kuverify hiyo information juu watu wameniambia, alafu watu wakaniambia umempigia namba, nikamwambia nipe.
Huh?
So ndo nimecall.
Ati?
Nakwambia nilikuwa nataka kuverify, alafu sasa acha tupange, alafu tujue kama tutafika kesho Central.
Hmm? Sawa mazee.
Mambo yanapelekwa Central, juu nani alipelekwa Kamkunji.
Central, Central, Central.
Sawa, tutakam kesho. Acha hata kama sio atakam mimi ndafika hivyo Central kesho.
Ah, wazi bro.
Sawa mzee. Hiza man, mambo itakuwa fiti, eh?
Umewahi kuwa hapo ndani? Umewahi kuwa ndani?
Eh.
How is it mazee? Mimi I've never experienced it.
Nishaikoa inda, so mambo itakuwa fiti. Oi, guidance. Kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti.
Hmm?
Usi chill tu.
Ati?
Nakwambia utakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti.
Hmm.
Nishaikuwa inda, so mambo itakuwa poa, na Inda is one of the worst police stations in Nairobi, so
So like nitakuwa safe hapo ndani?
hakuna freedom. Nini?
Will I be safe?
Light?
Safe, safe.
Yeah. Rumande ni safe, eh.